Uhali gani ndugu mtazamaji wa Meru24 Channel, karibu katika dokezi ya siku na upo na mimi Agape Akio. Siku ya leo nitakudokeza kuhusiana na kwa nini baadhi ya matunda hubadilika rangi yanapokomaa au kuiva. Sababu ya kwanza ni kutokana na carotenoids ambazo zipo katika matunda. Hizi ni pigments ambazo zinatoa rangi ya machungwa, manjano au kijani kibichi katika matunda. Matunda kama vile machungwa, ndizi na papai yana carotenoids nyingi. Wakati matunda haya yanapokomaa au kuiva, kiwango cha carotenoids kinaweza pia kubadilika na hivyo kusababisha mabadiliko katika rangi yake. Sababu ya pili ni kutokana na chlorophylls, ni pigments inayohusika na utengenezaji wa chakula kupitia mchakato wa photosynthesis. Katika matunda yaliyoiva au yaliyokomaa, kiwango cha chlorophylls hupungua na hivyo kuwezesha pigments nyingine kuonekana zaidi. Mbali na mabadiliko ya pigments, mabadiliko katika sukari na asidi pia yanaweza kusababisha mabadiliko ya rangi katika matunda. Wakati matunda yanapokomaa, sukari zinazidi kuongezeka ndani yake na hii inaweza kusababisha matunda kuwa tamu zaidi na kupata rangi ya kuvutia. Kwa upande mwingine, asidi ndani ya matunda inaweza kupungua wakati yanapokomaa na hii inaweza kusababisha mabadiliko katika ladha na rangi. Hivyo basi, kwa ujumla, mabadiliko ya rangi katika matunda yanatokana na mabadiliko ya kemikali na kimetaboliki yanayotokea wakati wa kukomaa au kuiva kwa matunda. Mchakato huu unahusisha mabadiliko katika pigments, sukari, asidi na muundo wa kemikali ndani ya matunda. Kila aina ya matunda inaweza kuwa na sababu tofauti za mabadiliko ya rangi, lakini kwa ujumla mabadiliko haya ni sehemu ya mchakato wa asili wa kukomaa na kuiva. Asante kwa kuitazama Meru24 Channel. Mimi ni Agape Akio, karibu wakati mwingine.